Wachezaji wastaafu wa Harambee Stars wakiongozwa na kocha mzoefu John Bobby Ogola, 6 million dollar man, walishiriki mchuano wa Igaming Africa Summit uliofanyika katika uwanja wa Goan Gymkhana mtaani Parklands hapa jijini Nairobi. Wengine walioshiriki ni aliyekuwa mlinda lango mahiri wa Harambee Stars Matthew Otamax Owino, aliyekuwa kiungo Patrick Oboya, aliyekuwa mshambulizi Ezekiel Odera na aliyekuwa mshambulizi pia Kefa Aswani. Afisa mkuu mtendaji wa Sofapaka Herbert Kunga aliongoza timu yake ya Rhino kuishinda Elephant mabao 2-1 katika fainali. Rhino walituzwa zaidi ya shilingi 100,000. Dhamira ya mchuano huu ni kuchangisha fedha ili kujenga vyoo katika mitaa ya mabanda.
Tafuta walau wapate la pili.
Jikumbusha wazee, katona tu kadogo kwa wazee, tulicheza ball kitambo. Kwa best yetu Albert ametuita tuweze kumsupport kwa tona yake ya wazee kidogo, ndio imetuleta hapa kwa siku ya leo.
The reason why I call them is to boost the visibility and also to ensure that this tournament is also geared towards doing what is called rehabilitation of these players. Once you call them in such kind of a setup, you give them the kind of exposure that a footballer or a former footballer or a pro former footballer of their statures needs to be given. That's why you can see them here to help me ensure that there's this seamless trajectory that this tournament shall take. I want this tournament to have a face. And Oboya, Bobby, Odera, Otamax, this will be the face of this kind of charity movement. Yeah.